Madereva wa kusafirisha mizigo wameelezea kukasirishwa na hatua ya kuwataka kufanyiwa vipimo vya korona kwenye mpaka wa Kenya na Uganda, hatua ambayo imesababisha foleni ndefu ya magari hayo. Foleni ndefu ya magari ya kubeba mizigo inashuhudiwa kwenye barabara kuu ya kutoka Eldoret hadi Malaba, Kenya, kutokana na mwendo wa polepole wa kuruhusu magari hayo kupita mpakani kufuatia vipimo vya korona kwa madereva. Madereva wamelalamika kwamba hatua ya kufanyiwa vipimo mara mbili mpakani haifai kabisa na kwamba inasababisha foleni ya magari. Dereva mmoja amesema kwamba alipewa cheti cha kuonyesha kwamba hajaambukizwa korona akiwa Kenya, lakini alilazimishwa kufanyiwa vipimo kwa mara nyingine alipoingia Uganda. Foleni ndefu ya magari iliyoanza wiki kadhaa zilizopita imefikia umbali wa kilomita 140.
WHO kama wataweza watusaidie na madereva tupewe cheti kimoja ambacho unaweza zunguka nchi yote East Africa bila wasiwasi na ufuate protocols zote za kuzuia wewe na wenzako kwa corona. Itatusaidia sana na itarahisisha kazi yetu.
Unapopima Kenya COVID, uwe na certificate ya COVID Kenya, ukiingia nchi ya Uganda inabidi lazima upime tena na ulipe. So hiyo imekuwa swala ngumu kwa sababu utalipa namna gani na wakati tayari umeshapima Kenya? Ama tofauti ya vipimo vya Kenya na vya Uganda iko wapi? Sisi hiyo ndio jambo hatujaelewa.
Mnamo mwezi Mei mwaka 2020, madereva wa magari ya kubeba mizigo walalamika kuhusu vipimo vya korona mpakani na kupelekea kufungwa kwa barabara kuu kati ya Kenya na Uganda kwa muda wa wiki 3.